Ya tatu, ndugu zanguni wapenzi watukufu, wa faraghaka qabla shughlika, na faragha yani ile fursa ya uhuru ya upweke. Sasa hivi sijashughulishwa na majambo na mambo mengi, basi na uwezo sasa kukaa chini kusoma Qur'an, kama ni juzuu moja au juzuu mbili tatu, na uwezo sasa kufanya dhikri kama ni 1,000 au 100 au 10,000. Fursa itumie vizuri fursa yako, utaona faida yake baadaye hapa hapa duniani, wakati wa kutoka roho kaburini na mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kabla shughulika, kabla haujazongwa na mambo, misongo ya mambo, gari hili limepinduka, lile sijui limezima njiani, tafuta breakdown ikavutwe, wasikia sana mtoto kule anakimbiziwa hospitali, sijui jikoni huko hakuna chumvi, huyu kapiga simu anakupa taarifa za msiba unahitajika, mara mama yako au baba yako hivi anakuita. Vurugu ya mambo, shughuli zimekuwa nyingi mpaka unakosa muda wa kumsabihi Allah tabaraka wa taala. Wa faraghaka qabla shughulika, na fursa yako ile itumie kabla ya kuja kushughulishwa na mambo ya kidunia. Unapopata taufiki ya jambo, ndugu yangu Muislamu, usizembee ukasema nitafanya baadaye. Remember that hiyo inakuwa ni golden chance to you, and always golden chance never come twice, failure to respond. Hairudi mara mbili nafasi ya dhahabu. Ukichelewa kuitumia, hukuitumia ipasavyo, basi utaijutia. Do, nilikuwa na nguvu zangu mie, nilikuwa na nafasi mie, nilikuwa na mali mie, sikutumia vizuri, sijui nilichelewa kujiandaa, leo nimekwisha. Na utakuwa kero hata kwa jamii, hata wale watu wako waliokuzunguka. Mbaya zaidi, pengine hata mwanao anaweza kuja kukusimbulia baadaye, we baba ulikuwa hivi na hivi, lakini hukutumia vizuri cheo chako au mali yako, halafu ukaghadhibika na ukamtolea radhi mwanao. Kumbe ni kweli umeambiwa ukweli, halafu unakimbilia silaha yako. Ndugu zangu na wapenzi watukufu, fursa ya taufiki ukipewa itumie pale pale, ili uweze kupata faida mbele tuendako, mbele katika uhai huu wa dunia kiumri wetu, au mbele katika akhera tunapokwenda.